Na katika shurutu wujubu siyami Ramadhan, masharti ya kuwajibika funga ya Ramadhan, tukaona katika darsa iliyopita kwamba inamwajibikia mtu kufunga Ramadhan wakati anapokuwa ni Muislamu kwanza, kwa maana alikuwa si Muislamu hawajibikiwi kufunga Ramadhan, na wala akifunga haitosihi funga yake. Sharti ya pili tukaona albulugh, kubaligh, kwa maana yule ambaye hajabaligh, hajawa mtu mzima, huyo si lazima kufunga, lakini akifunga itasihi funga yake, hususan akiwa ni mumayyiz, mpambanuzi. Vile vile tukaona sharti ya tatu ni al-aql, kuwa na akili timamu. Mtu ambaye hana akili timamu, huyo haitosihi funga yake, kama vile mwendawazimu au mtu ambaye akili zinaingia na kutoka na kadhalika. Vile vile tukaona katika masharti ni asiha, afya, uzima. Taban aliyekuwa ni mgonjwa ambaye hawezi kufunga, huyu kufunga kwake yeye haitokuwa lazima kwa wakati ule, mpaka atakapopoa ndipo itamwajibikia funga ile. Na kama hatarajiwi kupoa, basi kuna mbadala wake ambao ni fidia ya kulisha maskini kwa kila siku moja, kwa maana kila siku atatoa kibaba kwa ajili ya maskini, na kibaba ni sawa na robo pishi, na robo pishi takriban ni kama kilo kasoro hivi, kilo moja kasoro. Hiyo ni kwa yule mgonjwa ambaye hatarajiwi kupoa. Tukaona sharti ya tano al-iqama, ukaazi. Yani mtu ambaye si mkaazi wa mji, ni msafiri, huyu hata yani halazimikiwi kufunga na anaruhusiwa kula mchana wa Ramadhani. Kadhalika tukaona kwamba sharti ya sita ni al-khuluu min al-haidh wan nifas, yani kuepukana na hedhi na nifas kwa wanawake. Kwa hiyo falhaidhu wan nufasa, kwa hiyo wanawake ambao wapo katika siku zao na ambao wametoka katika kujifungua, wako katika nifas, la yajibu alaihim as-siyam, hawa hawalazimikiwi kufunga, sio wajibu kwa wao kufunga, bal yahrumu alaihima, bali ni haramu juu yao kufunga. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum, je, haikuwa mwanamke anapopatwa na hedhi hasali wala hafungi? Fadhalika min nuqsani diniha, hiyo ni katika upungufu wa dini yake, hiyo ni katika upungufu wa dini yake, yaani kutokusali baadhi ya siku na kutokufunga pia vile vile. Hadithi hii rawahu al-Bukhari. Na hichi ni kipande cha hadithi ambapo ni hadithi ambapo alikuja mmoja katika wanawake akauliza kuhusiana na upungufu wa dini ya mwanamke. Afwan, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa maelezo kwa wanawake akiwaambia, ya ma'shara nisai tasaddaqna, yani enyi kundi la wanawake toeni sadaka, fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar, yani hakika yangu mimi nimekuoneni muko wengi zaidi katika moto. Sasa kuna mwanamke mmoja ndio akasimama akasema, kwa nini ya Rasulullah tukawa ni wengi motoni? Ndo akasema Mtume sallam, tukthirna al-la'na wa takfurna al-ashira, yani mnakithirisha laana, mnalani sana, laana ni nyingi midomoni mwenu. Watakfurna al-ashir, na mnapinga hisani za waume zenu. Yani mtu hata akijitahidi basi ikifikia akikosea tu mara moja, ile ihsani yote inakuwa sio.
Kwa hiyo watakfurna al-ashir, na mnapinga ihsani za waume zenu. Wama raaitu, akaendelea kusema sallam, na sijaona mimi watu ambao wanawashinda wenye akili kama nyinyi. Yaani sijawahi kuona watu ambao wanawashinda wanaume wenye akili kama nyinyi. Yaani mkikusudia jambo basi mnawashinda wanaume pamoja na upungufu katika akili na dini. Sasa akauliza mwanamke yule, ni upi upungufu wa akili na dini yetu? Kuna upungufu gani katika akili na dini? Akasema Mtume sallam kwamba kwa upande wa ushahidi, ushahidi wa mwanamke au ushahidi wa mwanamume mmoja ni sawa na ushahidi wa wanawake wawili. Akasema huu ndio upungufu katika akili, sababu Mwenyezi Mungu ambaye ndiye aliyekuumbeni ndiye aliyeweka sheria hizi. Kwa maana ushahidi wa Kiislamu ni kwamba kama vile urithi, mwanamume mmoja kwa wanawake wawili. Na hii sio kwamba wanawake wanadharauliwa au wanabezwa. Hapana, hii ni mafunzo ya dini. Ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliyemuumba huyo mwanamke na mwanamume ndiye anayeeleza haya. Kwa hiyo kuyapinga haya ni kwenda kinyume na mafunzo ya dini. Kuyapinga haya ni kwenda kinyume na mafunzo ya dini. Lakini hii haipingi kwamba kutokezea baadhi ya wanawake wakawa na upeo mkubwa, wakawa na akili nyingi zaidi kuliko baadhi ya wanaume. Hii inatokezea na inashuhudiwa, sawa. Lakini hapa kinachozungumziwa ile aghlabia, yani ile wingi zaidi, wingi zaidi ndio wako hivyo. Sasa akaja Mtume sallam kueleza upungufu wa dini. Ndio hapa sasa upungufu wa dini ni kwamba laisa idha hadat lam tusalli wa lam tasum. Je, haikuwa mwanamke kwamba pale anapopatwa na hedhi hasali wala hafungi? Huu ndio upungufu wa dini yake, sawa eh? Lakini sio upungufu aliyojitakia mwanamke, ni upungufu wa kimaumbile. Kwa hiyo sio tusi manake kwa mwanamke, bali ni maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia. Na wangapi katika wanawake ambao ni wacha Mungu zaidi kuliko wanaume wengi, sawa. Kwa hiyo hii maumbile haipingi kwamba mwanamke kwamba asiwe na dini zaidi kuliko mwanamume, asiwe na akili zaidi kuliko mwanamume, lakini inaelezwa ile kiujumla kwamba maumbile yako hivi, sawa. Vile vile kaendelea kusema mashekhe, wayajibu alqada'u alayhima, na inawajibika kulipa juu yao, inawajibika kulipa juu yao, yaani hapo wanapopatwa na hizo dharura zao wakafungua, zile siku zitakuwa ni madeni. Liqauli Aisha radhiyallahu anha, ni kwa kauli ya Bibi Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, amesema kana yusibuna dhalik, yalikuwa yakitupata sisi hayo. Kana yusibuna dhalik, yalikuwa yakitupata sisi hayo, yani hayo ya hedhi na nifasi. Fanu'maru biqada'i as-sawm, tunaamrishwa kulipa funga. Wala nu'maru biqada'i as-salah, na wala hatuamrishwi kulipa sala. Tunalipa funga lakini sala hatulipi, sababu hadithi hii rawahu Muslim. Tunasema kwa sababu alikuja mwanamke akamuuliza Bibi Aisha, kwa nini tunalipa funga lakini sala hatulipi, wakati zote ni ibada, zote ni nguzo katika dini, na sala ni nguzo muhimu zaidi, ni nguzo ya pili ya Uislamu, kwa nini hatulipi? Bibi Aisha akamuuliza akamwambia, aharuriyatun anti, je, wewe ni mharuria? Yaani wale waliojitenga baada ya ile tahakum baina ya sulhu iliyopita baina Sayyidina Ali radhiallahu anhu na Muawiya bin Abi Sufyan. Ilitokea vita baina yao, lakini baadaye ikapita sulhu. Sasa kuna baadhi hawakukubaliana na sulhu ile, wakajitenga, ndio hao Khawarij wanaitwa, sawa eh? Au Haruriyat, ambao wamekaa sehemu ambayo inaitwa Harura. Kwa hiyo kila ambaye aliyekaa sehemu ile basi anasibishwa na sehemu Haruri. Sasa watu hawa walikuwa wakipenda zaidi kutanguliza akili zao kuliko mafundisho ya dini. Sasa kila alikuwa na mfumo ule anajulikana huyo ni mharuri. Sasa alipokuja huyu kwa Bibi Aisha ndo akamuuliza hivi, je, wewe ni mharuria? Kwa maana unatanguliza zaidi akili kuliko mafunzo ya Qur'ani na hadithi. Akamwambia hapana, mimi nataka nijue tu. Basi akamwambia sababu ni kwamba sisi tulikuwa yakitupata haya tunaamrishwa kulipa funga na wala hatuamrishwi kulipa swala. Tayari hapo, hiyo ndo sababu, ni amri. Kwa hiyo sisi tunatekeleza amri, tayari ndo hikma. Na hapo ndipo penye hikma ya ibada, kwamba ni kutekeleza amri. Ile kutekeleza amri peke yake ni hikma. Lakini mbali na hivyo ni kwamba kulipa swala kuna uzito fulani kuliko kulipa funga. Kwa siku funga ni moja tu, au sio? Lakini swala zimo tano. Kwa hiyo kwa mfano huyo amepata wiki nzima, siku 7, siku 8, siku 6, sawa, akae kulipa hizi swala zote za siku 5, 6, siku na uzito kidogo, si ndio mashekhe? Kuliko kuambiwa kwamba ile siku moja ilipe funga yake. Kwa hiyo hii ni katika babu taisir, katika mlango wa kuwepesisha katika dini, wa rafa alharaj, na kuondosha ule uzito, sawa eh? Kwa hiyo ni kuondosha uzito na ni katika sehemu ya kuwepesisha mambo. Tupo pamoja eh? Tayeb. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni almas'alatu alkhamisa. Sasa tuingie katika almas'alatu sadisa, mas'ala ya sita, ambayo inaeleza thubutu dukhuli shahri Ramadhan wa inqidauhu, kuthibiti kuingia kwa mwezi wa Ramadhan na kumalizika kwake. Vipi unaingia kisheria na vipi unatoka kisheria? Wanasema wanazuoni rahimahumullah, yathbutu dukhulu shahri Ramadhan bi ru'yati alhilal, yani inathibiti kuingia kwa mwezi wa Ramadhani kwa kuonekanwa kwa mwezi. Inathibiti kuingia kwa mwezi wa Ramadhani kwa kuonekanwa kwa mwezi. Binafsihi, ima mtu kwa nafsi yake mwenyewe akauona ule, au bishahadati ghairihi ala ru'yatihi, au kwa ushahidi wa mtu mwingine juu ya kuona mwezi ule, sawa eh? Au bishahadati ghairihi, au kwa ushahidi wa mtu mwingine ala ru'yatihi, juu ya kuona kwake, yani kauona mtu mwingine akaleta ile taarifa, sawa eh? Kwa hiyo kuona inawezekana akauona yeye mwenyewe binafsi yake, au akauona mtu mwingine akampa habari, au ikhbaruhu bidhalika, au kutoa habari katika jambo hilo. Fa idha shahida muslimun adlun bi ru'yati hilali Ramadhan, sasa atakaposhuhudia muislamu mwadilifu juu ya kuona mwezi wa Ramadhan, thabata bihadhihi shahadati dukhulu shahri Ramadhan, itathibiti kwa ushahidi huu kuingia kwa mwezi wa Ramadhan. Sawa eh? Itathibiti kwa ushahidi huu kuingia kwa mwezi wa Ramadhan. Utaposhuhudia Muislamu mmoja tu inatosha, Muislamu mwadilifu, kwa maana si mtu muovu na uovu wake ukawa dhahir, labda anapinga wazi mafundisho ya dini, analewa, anaimba, sawa anavuta sigara mbele za watu, anafanya maasia ya wazi kabisa, Pengine hajistiri, anatoka nje tumbo wazi, sawa eh? Au anatoka na vibukta tu. Huyo si mwadilifu katika dini, kwa maana anapinga wazi mafundisho ya dini. Mafundisho ya dini ni kwamba mtu anatakiwa astiri aura, maana asionekane sehemu zake zile zisizotakiwa kuonekana. Sasa yeye akiwa anaonekana, manake tayari huyo anapinga mafundisho dhahiri kabisa. Kwa hiyo huyo hatuhesabika kwamba ni mwadilifu. Kwa hiyo hata akiuona mwezi akipeleka, ikiuliziwa huyu mtu mnamjuaje, ikisemwa kwamba huyu bwana ni mtu porojo, ni mtu kadha, huyo hatukubali ushahidi wake, sawa eh? Kwa hiyo natakiwa Muislamu ajichunge asitoke katika uadilifu, si kwa ajili ya kwamba ushahidi wake ujakubaliwa, zaidi ni kwa ajili ya kutaka radhi za Mola wake tayari hapo. Kwa hiyo Muislamu mwadilifu anapoona mwezi akatoa ushahidi ule, basi hiyo ni dalili ya kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yule ambaye aliyehudhuria miongoni mwenu mwezi basi na afunge. Faman shahida, yule ambaye aliyehudhuria miongoni mwenu mwezi basi na afunge. Kama tulivyotangulia katika darasa iliyopita kwamba shahida hapa sio kwa maana ya kuona, bali ni kwa maana ya kuwepo, kuhudhuria. Mwezi umeingia na wewe upo katika mji wako, basi ni wajibu kufunga mwezi ule, kama ilivyo katika Suratul Baqara aya 185. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, idha raaitumuhu fasumu, mtakapouona mwezi fungeni. Idha raaitumuhu fasumu, mtakapouona mwezi fungeni. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo zote hizi ni amri, na amri wal amru yaqtadhi al-wujub, na amri inapelekea na inamaanisha uwajibu na ulazima wa kutekeleza kilichoamrishwa. Walihadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, na kwa hadithi ya Ibn Umar radhi za Allah ziwe juu yao wote wawili, yeye na baba yake, amesema akhbartu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi ru'yati Ramadhana fasamahu, sema nilimpa habari Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuona mwezi wa Ramadhani, fasamahu, akafunga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa amara an-nasa bisiyamihi, na akawaamrisha watu kufunga mwezi ule. Na taban Ibn Umar alikuwa ni mwadilifu mkubwa kabisa, yaani yeye hakuwa akiacha sunna yoyote ile iliyodondoka basi kaidaka. Sawa eh? Tukisema hivyo tunafahamiana, yaani hakuwa akiacha dogo wala kubwa katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa analifanya. Hata zile njia alizopita Mtume sallallahu alaihi wasallam anapita zile zile, kama anakwenda safari, aliposimama Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa haja yake, basi na yeye anasimama na anafanya haja, anajilazimisha afanye haja hata kama ana haja hiyo. Sawa, yani ile raghba yake katika kufanya au kutekeleza sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo taban alipompelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam habari ile, hakuwa na shaka. Kwa hiyo akaipokea, akaifanyia kazi na akawaamrisha watu kwamba fungeni kwa kuwa mwezi umeshaonekana. Kwa hiyo fa in lam yura alhilal, sasa kama haukuonekana mwezi, au lam yashhad muslimun adlun, au ikawa hakushuhudia muislamu mwadilifu biruyatihi, juu ya kuonekana kwake, wajaba ikmalu iddata Sha'ban 30 yawman, itawajibika kukamilisha idadi ya siku za Sha'ban kuwa ni siku 30. Yani kama haukuonekana mwezi, basi itawajibika kukamilisha idadi ya siku za Sha'ban kuwa ni 30.
Tuko pamoja hapo? Wala yathbutu dukhulu shahr, na wala haithibiti kuingia kwa mwezi bighairi hadhaini al-amraini, pasi na mambo haya mawili. Wala yathbutu dukhulu shahr, na wala haithibiti kuingia kwa mwezi bighairi hadhaini al-amraini, pasi na mambo haya mawili. Ru'yatul hilal, mambo yenyewe ni kuona mwezi, au itmamu Sha'ban 30 yawman, au kukamilisha Sha'ban siku 30. Haya ndiyo mambo yanayotuthibitishia kuingia kwa mwezi wa Ramadhani. Ima utaonekana, ima utakamilisha siku 30. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, hii ni kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwake na fungueni kwa kuonekana kwake. Yani fungeni kwa kuonekana kwa mwezi na fungueni kwa kuonekana kwa mwezi. Fa in hubbi alaykum, ikiwa kutafanya kiwingu juu yenu. Fa in hubbi alaykum, ikiwa kutafanya kiwingu juu yenu, fa akmilu iddata Sha'bana 30, basi kamilisheni hesabu ya Sha'bani kuwa ni siku 30. Fa in hubbi alaykum, nasema wa fi baadhi riwayat, na katika baadhi ya riwayat imekuja fa in hummiya, imekuja hummiya, wa ba'dha humma, wal maana, na maana yake ghutiya wa khufiya wa lam yadhhar, yani ikiwa umefunikwa au umejificha na ikawa haukudhihirika haukubainika, ikitokezea hivyo, fa akmilu iddata Sha'bana 30, basi kamilisheni hesabu ya Sha'bani kuwa ni siku 30.